Wabunge wetu wa Mount Kenya, kwanza huyu Betty Maina. Betty Maina, ulikuwa na political future ina shine sana. Saa hizi imekuwa reduced kwa sababu ya tamaa na tumbo. The other day tumeenda Murang'a kufanya investigation. Hao watu wakatuambia hata wakutaki, wanataka uende Nyeri mahali uliolewa. Sasa mimi nauliza huko Nyeri juu ni kwa Rigathi Gachagua, watakuchagua? Betty Maina, you must style up. Lazima ukuwe mtu mwenye ako na akili, usikuwe mtu wa kutumika na kutenganisha watu, because at the end of the day wewe ndio utaachwa kwa mataa. Wewe Betty Maina ndio utaachwa kwa mataa. Umedamage future yako kwa sababu ya milioni 2, milioni 5, kwa sababu unataka sijui kufanya fanya hivi. Hebu kwanza niwaulize nyinyi watu, hawa wabunge wetu, isipokuwa ni kusimama parliament, mtu aseme niko na first wife, second wife, third wife, what else do they offer to Kenyans? Ni nini? Kama mtu hajaparade wanawake aseme huu ni malaya number 1, malaya number 2, malaya wangu number 4, ni nini ingine anafanya?
Si boda yangu ya kwanza.
What else do they offer to Kenyans? Members of parliament, you must style up. Hawa Wakenya walienda kuwachagua, you represent them. Saa hizi vijana wanataka pesa warudi shule, watoto wa university wajarudi, patient wa dialysis wamepanga line. Mumepora pesa ya NHIF mkakuja kutuletea kipindi inaitwa SHIF. Na mimi nataka kuambia Adani, hiyo SHIF, hiyo pesa umekula, na hiyo pesa unadai atulilipa Ruto ya JKIA. Ukikopesha Ruto pesa, enda umudai, si deni ya Wakenya, hiyo ni deni yako na Ruto. Even other international organization, if you give Ruto loan, tafadhali make sure umeandikiana wewe na Ruto vile mtalipana, msikuje kutuletea, because we want any loan as soon as today. Ikichukuliwa inakuwa gazetted. Wakenya wanajua tumechukuliwa bilioni 2 na imeenda wapi. Si mambo ya kutuporea pesa, mnatupora, mnatupora, mnakuja mnatu overtax, mnapandisha vitu. Sabuni ilikuwa inatoka 110, saizi iko almost 300. Kwa sababu ya kulipa tax ya watu ambao wameiba, watu watatu wanne wanataka kujitajirisha. So lastly, kesho vijana tujadiliane. Watu watoke public participation. Kama unaona utaenda mahali inafanyiwa ya Nairobi County Bomas, do it at the village level, record and post. Ifanyie kwa kijiji, record, post. Chukua maoni ya watu. Hao Wakalenjin wamewekwa hapo wachukue data, na wenye wamekuwa wamelipwa kwa online, ati mtu akipost kitu wako kwa kompyuta wamelipwa Wakalenjin almost 200 na tax yetu. Ati wewe ukiongea kitu against Ruto ndio wanatukana hapo na username, username. We know your game. My friend, you cannot betray the will of 55 million Kenyans. William Ruto, you must style up. You must control this country with leadership qualities. A president must have humility and a lot of knowledge. Sisi kama wananchi tukikua juu, wewe huwezi kuwa juu. Huwezi kuja kutuongelesha na vitisho na ni sisi wenyewe tulikuchagua. Huwezi kuwa president wa kifua against 55 million Kenyans. Kama una leadership skills unadanganywa na kina Sudi. By the way, who is Sudi? A class 2 dropout. Anadanganya president na inaingia box. Tofauti ya Ruto mwenye alifika university na Sudi wa class 2 ni nani? Ni gani? You can't be a university material and you are a class 2 dropout. William Ruto angepea nini na naitwa Sudi kazi ya goonism, angekuwa makanga wake na gunu wake. Si mambo ya advisor. How are you advising a president when you are class 2 dropout?
Brenda, nikuulize
Unarudi unafuatwa na magasia, watu hawajasoma, wana akili, president ambao wanataka uangushe nchi.
swali.
Make sure the decision that you are going to make by impeaching Gachagua, it will determine if this country will live peaceful without tribalism or not.
Kimani, acha kujigamba kusoma.
So it is up to you uamue vile unataka Wakenya waishi. Walikupea uongozi, ukitaka kubomoa nchi bomoa, ukitaka kujenga nchi jenga. Kwa sababu mimi I have been researching who are these brains behind Ruto. Nikarudi kurealize kila advisor wa Ruto either akuwe alikuwa ex-blogger wa kutukanana, desperate people wenye walipata pesa, ama class 1 dropout na class 2 dropout. Sijakataa marafiki zako unawapenda na ni sawa, ni vizuri kureward marafiki zako, lakini put them as conductors and makangas behind you, not advisors, so that this country can go forward. Ulize swali.
Brenda, nikuulize swali. Sawa, na swali ni hii. Brenda, tukiangalia parliament by now tunaona kama always niseme majority wako na Ruto, wako side ya Ruto, Gachagua must go home. So according to you ama according to wananchi, what can we do To help Gachagua ama
What can we do to help Gachagua?
Ama to help this country?
Aya, what is there? And I will give my honest opinion.
Brenda, before you answer him, add this one so that you can
According to Gachagua, I will not tell you where those papers are. I will not tell you, but they are there.
I'm not asking you that one.
Government has printed excess papers ambao wanaandika na najua mali wanaandika.
Hata hapa Jakarta nini hapa Soweto.
Yes. What are you telling me?
Let me answer.
Unatuambia aje na tunajua mali zinafanyiwa?
Wacha Brenda, wacha tu.
Brenda, as you are answering him, you are making some statements here which are not in order.
Which?
Number one, you are saying that there are some Kalenjins.
They are Kalenjin specific, yes, I know them.
Just be calm and allow me bandits.
In fact, they are bandits. They are not Kalenjin, they are bandits. I've given you, yes.
So I want to use the first statement that you have used.
He has hired bandits from Samburu to come and terrorize Kenyans.
The first statement,
Watiki na hakuna kitu wanajua.
we want you, when you come here speaking to the public, we want you to give accurate information.
Yes, I have. Mimi ndio nimesema kama DCI wako na shida na mimi ndio watauliza.
We want you to give accurate information because
Nitawaambia ni wapi.
We Brenda, ongea.
there are no challenges.
Acha kuniuliza mambo za ujinga wewe.
They are Kenyans. They are Kenyans.
Niambie, they are bandits.
You know, don't come here.
Brenda, ongea.
They are bandits.
Ignore.
No.
What are you telling us?
No.
Ongea.
Bwana, they are bandits, unatuambia nini wewe?
No, nini sasa?
Wewe unajua ni Kalenjin they are bandits.
Brenda, explain vile tunaweza saidia
Kalenjins are
Niulize.
Gachagua.
Kenyans.
So, huyu ameuliza vizuri sana. How can we help Rigathi Gachagua? First, I want to tell Rigathi Gachagua, the public and the members of the public, they are with you. And I want to give you that confidence. Wherever you are, if you get this video, know that 85% of Kenyans today, they are standing with you. Except those bandits. Hao ndio wako na wewe, ndio wako na mtu wetu. Sisi tunasimama na ukweli. And remember the statements that I've made. Brenda Kangai is a person guided by the principles of democracy. I am not controlled by anybody. I am not paid by anybody. I've never been paid. I am an independent-minded person. I make my decision independently, without favorism. First and foremost, I've never supported Gachagua. I've never voted for them. Mimi nilichagua Raila Amolo Odinga mganga, and I'm comfortable with my vote. Haikuenda mahali pabaya. My big problem is William Samoei Ruto. So let me give you an answer. Gachagua kona option. Anaweza jiuzuru, atoke aunde chama na tuko vijana. Si mtaingia vyama ama hamtaingia?
Already, Brenda.
Ndio nimesema yes, he can even politics is something that you can't predict. How do you know baba ako hapo akipima Ruto? How do you know that baba apimi Ruto akuja tuambie zile pesa Ruto ameiba zote?
Yes.
So we can't know. You know mzee, we can't underestimate baba. Baba ni mtu ananyamazanga, anakusoma, anarudi anatuambia vijana oye, huyu mkora aliwaibia hii pesa. And that's why I can't dispute baba because I don't know akitoka atasema nini. Anaweza kuwa anatuchukulia information na kuja tuambie huyu mkora kitu alikuwa ameamua. So kitu naambia Gachagua, if you have agenda for this vijana, kama uko nayo, toka unda chama tuambie hii ndio ilikuwa manifesto yangu, hivi ndio nilikuwa nataka kufanya, na hii ndio niko nayo call, na hii ndio nitawasaidia vijana. And then vijana watadecide kama watakufuata ama hawatakufuata. Mimi ni member wa ODM, sasa nasimama na wewe kwa sababu naona unanyanyaswa, na mimi sitaitikia kuona mtu akinyanyaswa na akipanguza shida za mtu. William Ruto, you must go home.
Okay. Ngoja wa mgoja ngoja wa Jacaranda sasa mimi ndio
Masi.
Sasa mimi ndio kijana mdogo wa Jacaranda nasema ya kwamba Gachagua na Ruto walisema si uchawi ni maombi.
President,
Sasa round hii Jacaranda tumesema stand ndio red ndio kununda na
that is my
We mjukuu.
kununda.